Yuko Eric Ochieng, Curtis Mohamed, yuko Kenneth Mambo, yuko Jack Nyaboga, alafu yuko Samuel Ayo, alafu wakiwa na mkufunzi Gregory Airo Mulemi. Kwa kiti yuko Yobe Shomondi, Fred Arocho, Mohamed Heri. Wako wachezaji wengi ambao majina yao umekwisha kuyajua siku nyingi, basi wanashikana moja kwa mwingine wakimuomba Jala Jalalo mambo yote aweze kufanikisha kama vile amefanikisha mvua siku ya leo. Basi wakati wote kutoka sasa, basi nyapara wa kipindi hiki ambaye ni Baris Yasin atakuwa anapuliza kipenga ile kuanza mtanange kabisa. Basi na siko peke yangu, basi nyuma ya bomba niko naye gwiji wa maswala haya ya utangazaji wa mchezo wa soka. Basi niko na mwenzangu Michael Uwere Muhusia Bonga Boli. Vipi Bonga Boli?
Sote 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 bonga boli mzee,
Sote Bonga Boli kwa maanake leo basi Barry Otieno anasema ni Bonga Boli combined.
yani the best.
Wababaishaji kidogo waweza kutulia mvuani kidogo.
Yote 9, 10 ni kwamba ni siku ya siku katika taratibu za kuweza kufanikisha yote, kauli mbiu ikiwa ni beyond the pitch, kwa maana mpira wa miguu iwe na influence kubwa ndani na nje ya uwanja, yani ina touch kila mmoja mpaka kule mashinani, tukifahamu fika kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa utajiri, na kwa hakika tumeona jinsi watu wanavuna katika mataifa ya nje. Mfano hai ni Wanyama, unaona yupo pia vile mchezaji Sadio Mane, baadhi ya wachezaji ambao wamefanya makuu kutokana na mchezo wa mpira wa miguu, na ndio sababu amekuja na kauli mbiu beyond the pitch. Manake kutokana na mchezo wa mpira wa miguu ni utajiri, na utajiri tunapata hospitali, tunapata shule, tunaboresha kule tunakotoka. Yani ukiwa na wachezaji wengi wa kulipwa katika maeneo mbalimbali, bila shaka unabadilisha jamii.
Ni kweli kabisa, kwa sababu kauli mbiu hii yake Barry Otieno imeweza angalau kutumika mahala pengine ambapo tumepaona kabisa ndani ya Afrika. Ukiangalia mambo ambayo wameyafanya waliomtangulia hapa Afrika, akina Kanu Nwankwo, ukaangalia kama kina Didier Drogba, Sadio Mane, mahospitali wametengeza, mashule wametengeza, shule, wameangalia maslahi ya kina mama kujifungua, sababu ya kuangalia mpira, kukuza talanta hapa ambayo inaweza kujiuza nje, ambayo kwa kweli inaleta manufaa katika jamii.
Muhimu sana, na ndio sababu tupo hapa kwa ajili ya kutema madini, na siku zote ni madini ya mchezo wa mpira wa miguu. Hakika mwamuzi wakati ama tunamwita Pilato mchezo amekwisha puliza kipenga na kuamuru pambano kuanza.
Naam, pambano limekwisha kuanza hapa ambapo kwamba wale marafiki wa habari dhidi ya wanahabari. Watu wengi wajui kama pia Sammy Omollo Pamzo kando na kuwa ni mojawapo ya makocha gwiji kabisa ndani ya Jamhuri ya Kenya, pia vile vile naye pia ni mwanahabari, wanamuita Sammy Omollo Pamzo. Sekunde ikiwa ni 56, ngoma ndio inaanza, ni asubuhi na mapema tu. Kidogo mvua ilikuwa yanya hapa na mapema. Hivyo basi wakati wa kuanza ngoma hii kidogo ukachelewa, kwa manake kidogo hali ya anga ilikuwa kidogo tatizo, lakini sasa hivi hali ni shwari. Unaangalia zulia imetulia hii na ngoma inapigwa, gonga nipe gonga nikupe, ngoma taratibu inapigwa hapa katika uwanja wa Dandora.
Seth Onseri upande wa pili, pandikizo la mtu, nadhani leo hii ataona chemtamakuni.
Na waona watu kidogo wengine unajua pia wanafika kitambi saizi ya kirumba. Kwa hivyo wakati mwingine kupinduka wakati wa kupiga turning ya mpira kidogo inaleta tatizo, lakini inshallah tunaomba kwamba hakutakuwa ana injuries yoyote. Haya, Sammy Omollo Pamzo anaanza ndogo. Hapa sijaona kama kuna kupura hapa ama ni sababu ya experience.
Hawa watu ambao kwa hakika Bari amewaleta hapa ni wale wazoefu, na baadhi ya watu ambao unaona katika uwanja huu wengi wao pia vilevile wana mchango mkubwa katika mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya. Nazungumzia makocha ambao kwa hakika wamepewa nafasi kwa ajili ya kunoa vipaji, na ndio sababu ameleta watu ambao wana experience kwa ajili ya wao wenyewe wanaporudi kule mashinani wafanikishe, kwa maana ya kufunza wale vijana kwenye mazalia ambao tunaita kwamba ni academies.
Na unapomwona Sami Pamzo Omolo, mzoefu, amekwepo kwa faida ya Gor Mahia, amechezea Kenya Breweries zamani, ambapo kwa sasa ni Tusker. Amekwepo mpaka kule niseme kwamba India kucheza mchezo wa kulipwa, achia mbali kwa faida ya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Kwa hiyo unapoona mchezaji kama huyu ni mchezaji ambaye kwa hakika na uzoefu wa kutosha na hata amefunza vilabu vingi sana hapa nchini Kenya ikiwemo Oserian majuzi tu akiwa na Shabana FC na timu kadha wa kadha. Kwa hiyo ni experience kubwa zaidi. Tupo hapa kwa ajili ya kuangalia yote in totality. Je, kazi ambayo atakuja kufanya Barry Otieno iwapo atapewa nafasi kwa ajili ya kuweza kuongoza shirikisho la mchezo wa mpira wa miguu, maanake ni dhamana ile unapewa kwa ajili ya kuendesha kwa niaba ya wananchi. Je, mtazamo wake ni upi na utakuwa unagusa vipi watoto wa nchi hii? Nazungumzia watoto manake mchezo wa mpira wa miguu unategemewa pakubwa na hususan vijana, na zaidi ya yote kwa ajili ya jamii kwa ujumla. Ukipata nafasi ya kuweza kuboresha mchezo wa mpira wa miguu inamaanisha kwamba unaleta utajiri katika jamii, na ndio sababu tumemzungumzia mchezaji Sadio Mane anachofanya kule Bambali. Tunazungumzia wachezaji wengi wakina Diouf, unazungumzia wakina Mbwana Ali Samatta. Hata hapa nchini Kenya wapo wengi tu ambao wamefanya mawili matatu kuhusiana na kuboresha watoto wa nchi hii katika jamii, masala ya elimu, masala ya afya na kadhalika. Kwa hiyo ndio sababu lazima tushirikiane kama jamii, shirikisho, serikali pamoja na wahusika wote kwa ajili ya kuweza kutumia vipaji vyetu ili walau kuweza kuzalisha vipaji ambavyo kwa hakika vitakuwa vyenye manufaa katika Jamhuri ya Kenya.
Naam, inakuwa ni wakati mkubwa sana kwa former CEO FKF ambaye ni Barry, ambaye experience yake peke yake inatosha kuonyesha kana kwamba anaweza, kwa maana yake amekuwepo, ana ujuzi, ana uweledi, anajua kana kwamba nini kinahitajika na kinahitajika wapi kwa wakati gani. Na ndiposa ukaona basi wengi wamekuja kuungana pamoja kama marafiki wa Barry kuonyesha imani yao kwamba Barry maono yake, vision yake inaweza angalau kuwapatia imani, yaani kwa Kiingereza tunasema inaweza kuwapatia hope kana kwamba kesho ya mpira wa soka iko katika mikono salama.
Hakika tunaishi katika matumaini, na katika matumaini lazima kwa vyote vile tuweze kufanikisha mawili matatu kwa ajili ya kuwa na imani kwa kile ambacho tumetengeneza na ina imani ya kudumu. Hapa tunazungumzia structures zile za kudumu kwa faida ya kuweka taasisi ya kipekee itakayoweza kuinua soka letu kamilifu. Wapo ambao wamesukuma kiasi cha haja mpaka mahali fulani, na pia vile vile wao ambao wanatwikwa majukumu ama kupewa mikoba kuendeleza, lazima kwa vyote vile pia vile vile waje na
Naam, inakuwa ni hatari, analala yombo kule Sammy Omolo Pamzo kama vile alivyozoea tu. Sammy Omolo Pamzo wanamwita Otima Biatu. Alikuwa nakutwa kule na Kenneth Mambo. Lakini basi kama tunavyomjua basi Sammy Omolo basi akilala manwar kidogo mambo huwa ni shwari kabisa. Kwa hivyo basi anaondosha mpira wenyewe, unaondoka katika maeneo ya hatari.
Na unapomtaja Sami Pamzo Omolo, wapo wengi. Namuona Shadrack Kandengo Odinga amekwepo hapa kwa faida ya Sofapaka, City Stars, Leopards, na amekuwa na nafasi ya kipekee kucheza kule Marekani. Wapo Wakenya wengi sana kule Marekani na wanafuatilia kwa sasa hii shughuli ambayo inaendelea katika uwanja wa Dandora, wakifurahia hatua ambayo Kenya inapiga katika mchezo wa mpira wa miguu.
Kwanza ni hatua nzuri kabisa kwa maanake kama wanaangalia moja kwa moja ni jambo la kwanza kabisa katika wakati ambapo ni wakati wa uchaguzi, unaweza kuona angalau mojawapo ya wawaniaji wa kiti cha urais akikuletea mechi moja kwa moja inayoonekana ndani na nje ya nchi, kuonyesha kwamba kuna imani, kuna uwezekano wa mpira wa Kenya kwenda juu zaidi ukiwa kwa mikono salama.
Katika uwanja huu wa Dandora. Seth, kweli fitness ni muhimu sana katika mchezo wa mpira, manake ametaka kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja, kwamba aidha apige kwa kichwa, aseme kwamba agonge kwa kichwa ama upige kwa miguu, lakini sasa mpira
Goli la kwanza linajaa kambani kule.
Goli la kwanza linaingia katika Samia Molo Pamzo pale vile vile aliwachwa. Namuona jezi nambari 19 ambaye ni Captain Barry Otieno mwenyewe anafunga goli, jezi nambari 7 nafikiri, natumai atakuwa ni Edwin Mwaura, ngoja nitakujuza. Kwa manake alikuwa pembeni kabisa kule. Samia Molo Pamzo anapotea, hajaonekana, mpira unapigwa cross safi, hamna offside. Anatoka pale mchezaji Paul Sindani, lakini basi anaambulia patupu baada ya kupiga mbizi. Inakuwa tena Barry Otieno goli moja, alafu watangazaji wanahabari sifuri. Goli inafungwa dakika ya 7 sekunde 50.
Hiyo move ya kipekee na ile split pass ambao ama through pass ilipeanwa na Barry, mguu wake ule wa kushoto. Mchezaji yote ambaye siku zote anacheza kwa mguu wa kushoto huwa na mkubali sana kwa kile ambacho anaweza kufanya uwanjani.
Wajua watu wengi kutoka kuzaliwa kwao huwa kidogo, nafikiri wazazi wetu hapo awali kidogo walikuwa wanahakikisha kwamba watoto wote wanatumia mkono wa kulia, lakini sasa ukimpata mmoja ambaye kidogo mkono wake wa kushoto unafanya kazi vizuri, mguu wa kushoto, mkono wa kushoto, wanakuwa ni watu ambao kwa kweli ni very, tunaweza sema very unpredictable.
Wamemakinika na ndio sababu unaona kitu ambacho kifanya na muhusika mkuu akapata ule mpira akauficha pale kwenye chuma. Kidogo kipa labda pengine angejaribu kadiri uwezo wake kuweza kusema kwamba kufinya kabisa, kwa maana kuzuia, kuziba mwanya baina yake na ule muhimili kwa ajili ya kuweza kuokoa hatari, lakini mwisho wa siku experience inahesabika katika mchezo wa siku ya leo. Na hapa kubwa nimemwona Freda Rocho. Rocho ni bwana habari pia vile vile, yupo Shadrack Kandengo Odinga, wote wanachezaji wa zamani na pia vile ni wanahabari ambao wamehitimu. Namuona Seth Onserio, Gregory Mulemi ndiye kocha kwa faida ya upande waliovaa uzi nyeupe, lakini Friends of Barry wamevaa rangi nyekundu. Kwa hiyo na upande wa pili unaona yupo Ezekiel Akwana. Unapomtaja Ezekiel Akwana unazungumzia historia ya nchi hii katika mchezo wa mpira wa miguu.
Ezekiel Akwana bwana, mojawapo haya waanzilishi wakubwa wa timu ya Mathare United siku nyingi. Basi yeye ni mkufunzi, hivi majuzi amekuwa akiifunza timu ya Mathare, baada ya hapo ameifunza timu ya Sofapaka. Kwa hivyo basi ni mojawapo ya wakufunzi ambao wanakubalika sana ndani ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo hapa ukiangalia, hata kama wakati mwingine unaangalia kidogo fitness inapotea, lakini ni wachezaji ambao wanaelewa mchezo wa soka ni kusemaje.
Ya, na unaweza kuona hizo touches. Na cha muhimu katika mchezo wa mpira wa miguu ama mguu ni basics, na ndiyo labda pengine Barry anataka kuzamia zaidi kupata zile structures zitakazoweza kuzalisha wale wachezaji wenye uwezo mkubwa katika umri mdogo. Nazungumzia under 7, under 12, labda pengine under 14, 15, 17. Manake basics ni kila kitu katika mchezo wa mpira wa miguu, na ikiwa kwa vyote vile hela itawekwa itakuwa ni namuona mchezaji wa zamani huyu kwa matata sana zama zake, amezunguka kwingi sana huyu.
Huyo natumai ni Joseph Nyaga yule.
Ngugi Joseph Nyaga kwa mzuri sana zama zake katika ubora wake.
Naam.
Seth ameingia pale mzima mzima dhidi ya Barry Otieno captain, na kwa hakika amezawidiwa mkwaju wa madhambi.
Seth Onserio amekuja wangu wangu, lakini pia free kick yenyewe kupigwa vilivyo. Gonga nipe gonga nikupe. Ezekiel Akwana valia jezi nambari 11, Ezekiel Akwana. Haya, ni kazi nzuri ambayo anaifanya Ezekiel Akwana. Wanacheza kwa kujiamini kweli. Mfungaji wa goli la kwanza apiga shuti, lakini wapi kule, ilikuwa ni shuti kubwa kweli.
Alipaswa kufanya utulivu. Tazama ile experience ambayo tunazungumzia Kimani.
Ukiangalia Kimani anapiga pasi kwa umakini, anajua anapiga wapi, anajua mtu yuko wapi, anapiga ya kutosha, hapigi zaidi, hapigi pungufu.
Kimani yule Nimemwona kwa faida ya Sofapaka, nimemwona kwa faida ya City Stars, amekwepa Mathare pia iwapo sijakosea, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, na kwa hakika ni mmojawapo wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu sana katika ligi ya Kenya, na ndio sababu bado wapo katika masala ya mchezo wa mpira wa miguu.
Naam, Mathare United. Hivi majuzi, just this season, yeye ndio amestaafu kutoka kucheza, sasa hivi yuko katika technical bench ya Nairobi United. Kwa hivyo ni mkufunzi ambaye anakubalika kweli kweli, na ni mtu ambaye experience yake kweli haiwezi kupotea hivi hivi ndani ya Jamhuri ya Kenya.
Kwa hivyo ukiwaangalia wachezaji ambao wako hapa, ndio huyo Nyaga anavalia jezi nambari 3, Joseph Nyaga, ambaye pia vile vile ndani ya Sofapaka aliweza kung'ara sana. Na ameone